Okay, hapa natakwenda kwanza kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono wetu huu aina ya overlap, ama unaweza ukaita tulip, petal ama lapped sleeve. Kwa hiyo vipimo vyetu, urefu wa mkono ni inchi 6 na upana ni 15. Ni 11, sorry. Basi tuanze pamoja.
Kwa hiyo mimi nimepima urefu wa mkono wangu ambao ni inchi 9. Utaongeza na inchi za kushonea kama utataka, lakini mimi nitaacha hivi hiyo 9. Lakini nikashusha hapa kwenye 4.5, nikanyosha mstari wangu mpaka huku. Kwa hiyo nitakwenda kupima duara yangu ambayo inaonyesha sehemu ya kwapa. Wakati utakuwa umeshapima sehemu yako ya nini, ya urefu wa kwapa yako ni ngapi. Kwa mimi ni 8. Kwa hiyo nitapima hapa nione kama iko 8. Iko 8, kwa hiyo iko maeneo haya hapo. Kwa huko chini nitapima upana mkono wangu ambao nimesema ni 11. Kwa hiyo nitapima hii sehemu, kisha nitanyosha mstari. Nitanyosha mstari kuja hii sehemu maeneo haya. Baada hapa nitakwenda kukata. Ikumbuke hapa ni katikati. Kwa hakikisha unaweka alama yako vizuri hiyo sehemu ya kati. Kwa hiyo nitakoleza tena hii sehemu kwa hapa hivi. Baada ya hapo nitakwenda kukata kipande kingine kama hichi, lakini inawezekana tukatumia kipande kimoja, lakini kwa mimi nataka nikate vipande viwili ili muweze kuelewa zaidi. Mikono yetu miwili ambayo iko inalingana ni hii hapa. Kwa hiyo yote utahakikisha katikati unaweka alama. Nitakwenda kunyosha mstari namna hii hapa, na huu pia nitakwenda kunyosha mstari katikati. Katikati ni hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi nitakwenda kuiweka hivi. Nitashumu huku ni ndani na huku ni ndani ili visije vikakaa upande mmoja. Kwa hiyo nitakwenda kuviweka namna hii, halafu nitaangalia. Ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Unaweza ukaamua ukatie hapa, ukatie hapa, ukatie wapi, vyote ni sawa. Lakini kwa mimi nitakwenda kupima hii sehemu kama inchi 3 au inchi ngapi nitakazopendezwa nazo. Ngoja niangalie. Nitakwenda kuweka hapa kwenye 3.5. Kwa hiyo nitapishanisha hapa kwenye 3.5, halafu nitahakikisha na kwa huko juu naingia kama inchi 1 au inchi 1.5 hivi, inchi 1.5. Kwa hiyo nitapita mpaka hii sehemu. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo nitakayopita. Okay, kwa hiyo hapo mimi ndio nitakapopita, nimeshaambia nitapitia hapa na hii sehemu. Kwa hiyo nitahakikisha napita hizo sehemu. Kavi yangu nitaitengeneza kama hivi. Nitapitia maeneo haya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopenda ipite wapi, ni wewe mwenyewe. Nitakwenda kukueleza kidogo hii sehemu. Nitakwenda kupitia sehemu hii. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Sitaki paachane sana hii sehemu. Kwa hiyo nitakatia kwa hapa. Hakikisha unakata kwa duara fulani hivi. Namna hii. Baada ya hapa, hivi ndio vipande vyetu viwili ambavyo tunakwenda kukatia mkono wetu. Kwa hiyo unaweza kuona shape inavyoonekana mpaka sasa hivi. Tutakwenda kukata vipande vyetu viwili, lakini usisahau hapa ndo katikati. Basi nimekata vitambaa kama hivi mnavyoona kutumia hii pattern. Kwa hiyo nitakwenda kuweka alama hii sehemu namna hii. Usisahau kuongeza vinchi vya kushonea kama nusu inchi kila sehemu, kwa sababu kwenye pattern hatukuongeza. Kwa hiyo nitaweka alama namna hii. Kwa hiyo kwenye hii alama inamaanisha hapo ni katikati. Unaona? Haya, hata huku pia kwa chini naweza nikaweka alama, lakini huku chini si muhimu sana kwa sababu ukishalinganisha kule juu, huku chini patakaa kwenye mstari ulionyooka. Lakini nitakwenda tu kuweka alama pia. Nitaachana na hapo pasinisumbue. Kwa hiyo nitakwenda ku design namna hii. Wakati huo wewe mwenyewe unaweza ukaamua uchanganye vitambaa au usichanganye. Nitakwenda kukatia line kisha nionyeshe jinsi tunavyokwenda kushona. Okay, wapendwa, nimeshakata line yangu, nimekata vipande vinne kama nilivyokata vipande hivi, viko viwili na hivi viko viwili kwa sababu mikono yangu itakuwa ni miwili. Kwa hiyo baada ya hapa kifuatacho nitakwenda kushika namna hii.
Huku ni nje, sawa. Kwa hiyo nitachukua line yangu kipande kimoja kama hiki, nitakiweka kwa hapa. Unaona, ikumbukwe huku ndo sehemu ambako tuliweka alama katikati. Nitakwenda kushona sehemu moja tu na kukazia ya upande huu kwa sababu hii ndo itakayokuja kuonekana. Lakini wewe kama huweki line, kama hutofanya overlock, kwa hiyo utaamua kukazia kote ili mwisho wa siku mkono wako usifumuke fumuke. Kwa mimi nitakwenda kukazia huu upande peke yake. Vivyo hivyo hata huku nitachukua kipande kimoja na kipande kingine cha line nitakichukua, kisha nitakwenda kukazia upande mmoja. Vyote vipande vyangu nitafanya hivyo. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshona ule upande mmoja kisha nikakazia, nikanyosha vizuri. Vipande vyangu viko vinne kwa sababu nina mikono miwili. Kwa hiyo kifuatacho, alama hii itakuongoza wewe wakati wa kushona. Kifuatacho nitaviweka hivi vipande vyangu. Ikumbukwe hapa ni katikati na hapa ni katikati. Unaweza ukaamua kimoja hapo kikakaa juu kati kwa kati pakalingana namna hii. Kwa hiyo mpaka sasa utakwenda kupaunga hapo. Ukishapaunga huu utakuwa mkono wako utaonekana namna hii. Ukishaonekana namna hii, utakwenda kushona sasa sehemu ya kwapa ambapo utaanzia katikati, utashona hapa kwenye gauni yako mpaka mwisho na huku. Na upande wa pili mkono wako pia ni huu hapa, na yenyewe pia utakwenda kushona vivyo hivyo. Utahakikisha kati kwa kati panalingana hapa, na hii sehemu ni katikati itakuwa namna hii. Kwa hiyo pia utakwenda kupakazia hapa, kisha utakwenda kushona kwenye gauni yako. Basi wapendwa, kama mnavyoona sehemu ya mkono nimeunga, kwa hiyo mkono umekuwa hivi. Kwa hiyo hapa nikishashona nitaunga huku, nikishashona mkono wangu utakuwa hivi. Kwa hiyo ukivaa utaonekana vizuri kabisa. Kwa nyuma itakuwa hivi, kwa mbele itakuwa hivi. Sio lazima uchanganyie, ni upendo wako utakavyopenda. Kama ni kitambaa kimoja vyote sawa. Basi kama hujaelewa sehemu yoyote usisite comment hapo chini. Comment yako nitaipitia na nitaifanyia kazi. Asanteni.
Ukiwapenda, huu ndo mkono wetu unaonekana vizuri kabisa kama mnavyoona hapo. Na hii ndo blouse yetu. Tumeshajifunza jinsi ya kukata na kushona shoulder darts, lakini pia peplum ambayo ni ya Linda Box tumeshajifunza. Kwa hiyo nitawekea link hapo chini, utakwenda kujifunza.